Mashindano ya mchujo kwenye ligi ya voliboli yalingoa nanga mapema hii leo katika ukumbi wa Kasarani hapa Nairobi. Mashindano hayo yataendelea hadi siku ya Alhamisi baadaye wiki hii kabla ya kutajwa kwa mabingwa wa ligi hiyo upande wa kinadada na vile vile upande wa kina kaka, yani wanaume. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa zaidi.
Mashindano haya ya mchujo ya ligi ya voliboli yataendelea hadi Alhamisi wiki hii katika ukumbi wa Kasarani, huku mechi za hii leo zikishuhudiwa na mashabiki wachache tu. Hata hivyo, vilabu kama vile Kenya Prisons na Kenya Pipeline ziliandikisha ushindi upande wa kinadada sawia na GSU upande wa wanaume.
Kwa vile ilikuwa mechi ya kwanza, bila shaka huwa na wasiwasi kushoto na kulia, lakini bila shaka baada ya pointi kama 10 hivi vijana walirekebisha na wakacheza vizuri.
Kila mtu atakayeshinda anapata points 3, ambaye ameshindwa anapata 0, ikiwa ni 3-0. So timu itajumulisha points zake hadi kufikia siku ya Jumatano.
Mabingwa watetezi upande wa wanaume GSU walaza Forest Rangers kwa seti 3-0. Hapo awali timu ya kinadada ya Kenya Prisons ililaza timu ya Nairobi Yote ambao wanashiriki mchujo kwa mara ya kwanza kwa seti 3 sawia na Kenya Pipeline dhidi ya KCB. Hata hivyo, kundi la wanaume linatizamiwa kuibua upinzani mkali, kwani timu za GSU Ulinzi na Kenya Prison zinafahamiana vyema.
Timu zikipata alama sawa, then tutaangalia ile mechi hizo timu mbili zilicheza, ni timu gani ilishinda kati ya hizo mbili. Hiyo timu ndio itakuwa mshindi kati ya hizo timu mbili.
Hafla ya kuwatuza wachezaji bora itaandaliwa siku ya Alhamisi. Na baada ya msimu mrefu kwenye ligi ya voliboli, bila shaka umewadia wakati wa kubaini mbivu na mbichi pindi tu mechi hizi za mchujo zitakapokamilika, kwani mabingwa upande wa wanaume na upande wa kinadada wataweza kutambulika. Victor Ogale, KTN, katika ukumbi wa Kasarani, Nairobi.